Wachache tu waliochukia, lakini wengi wameelewa.
Wakati unahudumia familia ya mke wako na kusolve vipengele vyao, ulivyoachana naye ulijuta labda?
Hapana. Mimi sipendi kujuta juta. Sipendi kujuta juta, yani vitu vikija kwangu na nasemaga vimekuja kwa sababu, na hata vikiondoka vinaondoka kwa sababu.
Ni baraka pia vikiondoka.
Mimi nilikuwa naye kwa mapenzi na mpaka unajua yeye ndo aliamua kuondoka, sio mimi. Sikuwa na uwezo kwa sababu mimi mpaka kesho nampenda yule dada, lakini sio kuishi naye tena.
Na alikufanyaje yani mpaka ukaumia hivyo? Aliondoka tu bila sababu yote ya msingi.
Kiukweli kwa yule dada kusema labda alikuwa na tabia mbaya sio nini nini, uongo. Ni mwanamke fulani mzuri, msafi sana, anajua kupika, anaongea vizuri, hakuwahi kuwa na tabia mbaya. Ila ninachokiamini mimi na baada ya kufuatilia kwa hata watu yale watokea kama yanotokea mimi, wengi wanasema mwanamke akikuzidi hela ndio inavyokuwa. Yaani mwanamke akiwa na hela wanasema hapendi kuongozwa, anapenda kujiamulia vitu vyake. Kwa naamini labda kuwepo kwangu pale palikuwa panambana, akaamua kutengeneza maisha yake mwenyewe.
Kwa alikwambia kwamba siwezi ndoa na wewe naondoka?
Yes, yes.
Alivyokuambia hivyo ulichukuliaje?
Mimi napenda kusikiliza.
Kwa ukamsikiliza?
Alivyosema vile tu mara kwanza niliamini katika matani. Ni mtu fulani hivi ana matani sana. Lakini nilikuja kuona serious badala amebadilika sasa kutoka kuwa mke akaja kuwa mama, mara akaja kuwa kama mwanajeshi. Yaani akawa na control vitu sivyo vile yani.
As a woman.
Unaweza kuona hapana, hii sio, hii haitakiwa afanye mama yangu. Sasa hii mbona haitakiwi kuwa hivi, inatakiwa hivi. Na nilivyokuja kutaka kuelewa nini changamoto, nikaja kuona sawa. Tayari alishakuwa na maamuzi yake. Na hata siku anayoondoka yeye alinipa taarifa tu nisijisikie vibaya kwamba yo naondoka kwako. Oh, mimi niko kazini muda huo. Kaona sasa nikampigia simu mama kwa sababu alikuwa na mama. Mama, binti huyo kameniambia anaondoka. Akaniambia yuko na gari ila nimemzuia asichukue vitu. Nikamwambia mwache mke wangu achukue chochote anachoona kinamfaa achukue, msimzuie.
Oh.
Kwa akachukua vitu vyote akamwacha mtoto. Ndio kitu ambacho alichukia chai, akaona kwake hakina faida, kwa akamwacha mtoto.
Kwa alimwacha mtoto na mpaka leo mtoto uko naye.
Yes. Wa kwangu sasa nitamwacha nani?
Ana umri gani?
Alimwacha alikuwa na miezi 10 kama sio mwaka mmoja, lakini miezi 10 hakutimiza mwaka.
Damn. Damn.
Ya, sasa hivi ana miaka 7.
Hey, pole.
Baba la mtu kabisa.
Ah, pole na hongera. Sio kila mwanaume ana roho kama yako unajua.
Anashukuru. Inawezekana kwa sababu nilikuwa na mama. Mimi naishi na mama yangu ndio maana labda.
Kumwacha mtoto miezi 10 kweli?
Na mama amenipiga tafu mpaka leo. Wamezoea na mtu na mkewe. Yeah.
Na huwa anakuuliza kuhusu mtoto wake labda?
Mara mwisho ni sikuwahi kuwasiliana naye muda mrefu, alinipigia juzi. Juzi.
In 7 years.
Muda mrefu mimi siwasiliana naye, kwanza sikutakaga mawasiliano naye kwa sababu sina cha kuongea naye. Ila juzi yeye ndo alinipigia. Mimi nilimpa access kwamba akitaka kumuona mtoto kwangu anapajua. Aende pale muda wote saa yote, wasimzuie kwa sababu yule mtoto ni wa kwake. Kwa muda wote anapojisikia aende. Sijajua kwa nini akawa aendi. Juzi hapa alinipigia simu, akawa anasema amemiss sijui nini, anatamani mtoto akiwa na changamoto nimwambie.
Damn. Kishapigwa matukio huko.
Yani kama mtoto ataumwa basi nimwambie,
Maana watu wakipigwa matukio ndo wanajileta.
kama shida mtoto shule anatakiwa ada nimwambie. Lakini sasa bado mimi naweza kumhudumia mwanangu. Yeye aendelee kupambana.
Kwa ndani ya miaka 7 mizima toka mtoto na miezi 10 ndo anakucheki juzi.
Au huenda alikuwa anawasiliana na mama lakini sitaki taarifa zake labda.
Unajua tumezoea kusikia hivi vitu kwamba mwanaume ndo katelekeza mtoto. So ukisikia mwanamke, damn.
Wanaume sio wasemaji.
Kwa nini unahisi wanaume sio wasemaji?
Yaani wanaume tayari tushajijengea kila kitu cha kwetu. Na ndio maana unaweza kukuta mimi niko na mwanangu muda wote huo, lakini sije kusema mwanangu aje kuhudumiwa unga, sijui mwanangu analetewa nepi, sijui nini. Lakini hivi tunavyoongea ni mruhusu yeye kumchukua mtoto akae naye mwezi mmoja tu, mimi naweza kusema yule mtoto sio wangu. Kwa sababu nitaletewa budget ambazo hata hazihusiani na maisha ya mtoto wangu.
Na malalamiko.
Hao ndo wanawake sasa wengi wako hivyo. Lakini sasa mimi siwezi kwenda polisi nikalalamika eti mke wangu aliyekuwa mke wangu aleti huduma kwa mtoto wangu. Hata polisi wataniona mimi mtu wa ajabu.
Sababu wanaamini kulea familia ni jukumu la mwanaume.
Unless labda kuna matatizo ya kiafya nini.
Yeah.
Lavidavi.